Naam, barabara kabisa, karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Sanuka Media, na leo tunamwangalia kocha Pablo na klabu ya Simba. Baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Mbeya City huko mkoani Mbeya kwenye dimba la Sokoine, mchezo huo uliweza kuibua maswali mengi, haswa pia kwa namna ambavyo eneo la mbele Simba wanavyocheza. Eneo la ushambuliaji la Simba linaonekana kunyong'onyea zaidi, linaonekana kutokuwa bora kutokana na namna ambavyo wanacheza. Na nikizungumzia eneo la ushambuliaji kwa klabu ya Simba, namzungumzia Meddie Kagere, namzungumzia Bocco na Chris Mugalu. Hawa ndio washambuliaji wa Simba na ndio Simba tumaini lao kwenye swala zima la kulitafuta goli, lakini wameonekana kidogo kunyong'onyea, wameonekana kutokuwa bora haswa kwa watu wawili ambao ni Chris Mugalu na John Bocco. Sasa kocha kuna neno amelizungumza au kuna maneno ambayo ameyazungumza kwamba kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye mashindano ya ligi kidogo Bocco na Chris Mugalu watapumzika, lakini watakuwa wakimwangalia Meddie Kagere au watakuwa wakianzia sabu. Lengo na zumuni ni kwamba hajasema kwamba John Bocco na Chris Mugalu ni wachezaji wabaya, ila anasema amemchambua mmoja mmoja kwa kuzungumza kwamba kwa mfano Chris Mugalu majeruhi yameonekana yakimfanya ashindwe kuperform vyema baada ya kutoka kwenye majeruhi ambayo aliokuwa nayo. Lakini kwa Bocco, Bocco ni mchezaji mzuri, lakini pia anahitaji mazoezi ya kutosha kwa sababu kuna vitu vingi Bocco amevipoteza. Na kitu ambacho yeye anakiamini kwa Bocco, Bocco ni mshambuliaji mzuri kwa sababu hata mashindano yaliyopita au msimu uliopita Bocco aliweza kuwa mfungaji bora. Sasa kitu ambacho anakiamini kwa Bocco ni uwezo wake, lakini pia anasisitiza kwamba Bocco na Chris Mugalu watakuwa kwenye mazoezi special ili waweze kuperform au waendane na kasi ya Simba. Atakuwa akimtumia sana Kagere kwenye mashindano haya ya ligi kuu. Kwa hiyo Bocco na Chris Mugalu watakuwa wakipumzika kidogo au watakuwa wakitokea sub. Kwa hiyo sasa hivi kwenye game ya Simba tutakuwa tukimuona sana Meddie Kagere akiwa anaanza, Bocco na Chris Mugalu watakuwa wakisugua benchi huku wakimsubiria Meddie Kagere. Na kocha amesisitiza sana kwamba Chris Mugalu pamoja na Bocco wao wanamwangalia sana Kagere jinsi anavyocheza. Lakini pia mdau wangu, hii ni Sanuka Media. Kama hujakuwa mwanafamilia wa Sanuka Media, basi subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia.